Viongozi wa kaunti ya Nyandarua wanaitaka serikali kutambua ziwa Ol-Bolosat kama hifadhi ya kitaifa. Viongozi hao wanasema hatua hiyo itasaidia kulinda ziwa hilo. Gavana wa kaunti hiyo Daktari Kiarie Badilisha amesema kutambuliwa rasmi kwa ziwa hilo kutairuhusu kaunti hiyo kukusanya kodi kikamilifu. Aidha, viongozi wa eneo hilo wanasema kuwa hatua hiyo itasaidia kukomesha visa vya wakazi kushambuliwa na wanyamapori, haswa viboko wanaoishi katika ziwa hilo. Ziwa hilo limeratibiwa kama kinamasi cha kilomita mraba 4800.
Is a natural resource ambayo ni lazima tuongelee sana. It is the only highland lake hapa Kenya na Afrika nzima, hii Lake Ol-Bolosat hapa. Kwa hivyo tumekuja hapa ili kucreate awareness ati hapa ni nyumbani kwa one of the largest families of hippos hapa, na hapa tuko na species zaidi ya 350 ya ndege. Kwa hivyo tukiwa na resource kama hii, sisi kama watu ya Nyandarua tunataka kubenefit.
Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe na serikali, wakuje waangalie hii lake, Ministry of KWS wakuje, Ministry of Water, Lands wakuje wa fence hii lake, ndio at least tukue tukipata hela za tourism.
Let the government step in. Governor hapo must take a very bold step, and also for us as leaders, we'll actually be on the forefront to make sure we assist you so that we achieve our final objective.